بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Katika darsa kitabu Al-Adab al-Mufrad الإمام البخاري رحمه الله تعالى tulifikia babun قول الرجل هلك الناس. قال البخاري رحمه الله تعالى: حدثنا إسماعيل قال حدثني مالك عن سهيل بن أبي صالح عن أبيه عن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: إذا سمعت الرجل يقول هلك الناس فهو أهلكهم. Katika hadithi hii Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, idha sami'ta ar-rajula yaqul, ukimsikia mtu akisema halaka an-nas, watu wameangamia, fahuwa ahlakuhum. Na ahlakuhum imekuja kwa mara mbili, biraf'i al-kafi wa fathiha, kwa raf' yani kwa dhamma ahlakuhum, na pia imekuja kwa fatha ahlakahum. Waraf'u ashharu, na raf' ndio mashuhuri zaidi. Ahlakuhum kwa dhamma ay ashadduhum halakan, anayesema kuwa watu wameangamia basi yeye ameangamia zaidi. Wa amma riwayatu al-fath fama'naha huwa ja'alahum halikin, yeye amewafanya ni wenye kuangamia. Li'annahum halaku fi al-haqiqa, sababu kwa hakika wameangamia. وقد اتفق العلماء على أن هذا الذم إنما هو في من قاله على سبيل الازدراء والاحتقار للناس. Na wanawavyuoni wameafikiana kuwa kusimangwa huku mwenye kusema watu wameangamia yeye ameangamia zaidi ni kwa yule anayezungumza maneno haya kwa njia ya kuwadharau watu na kuwaona watu si chochote, watafdhili nafsihi alayhim, na kujifadhilisha nafsi yake juu ya wale wengine, wataqbihi ahwalihim, kuona hali zao ziko mbaya akajiona yeye ni mbora. Kuna baadhi ya watu wako na tabia kama hii, akamwona mtu amefanya maasi kwa kuwa yeye ni mutia, akatikisa kichwa akasema fulani huyo ashaangamia huyo, kwa kuwa yeye yuko sawa. Li'annahu la ya'lamu sirra Allah fi khalqi, hakuna mtu anayejua siri ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa waja wake. Kwa hivyo ikiwa alisema kwa njia ya kuwadharau watu, kuwa hao watu washaangamia, kwisha, hatuna tena mtu pale, kwisha yule. Tunasikia Waswahili wakisema maneno kama hayo, wewe ushaangamia wewe, yani ajichukulia yeye kuwa amekamilika. Wa amma man qala dhalika tahazzunan lima yara fi nafsihi wa fi an-nasi min an-naqs fi amri ad-din fala ba'sa alayhi. Ama yule anayesema kuwa tushaangamia kwa kuwa yuajiona ya mwenyewe ana upungufu katika matendo yake na watu pia wana upungufu katika dini yao, akasema tunaangamia sisi kwa njia ya kuhuzunika, hii haina tatizo lolote. Qawluhu halaka an-nas fahuwa ahlakuhum, maana dhalika annahu la yazalu ar-rajulu ya'ibu an-nas wa yadhkuru masawi'ahum ويقول فسد الناس وهلكوا ونحو ذلك، فإذا فعل ذلك فهو أهلكم، أي هو أسوأ حالا منهم. Yani mtu hatawacha kusimanga watu fulani washangamia, hawa washangamia, na kuwatia aibu na kusema watu wameangamia, mpaka atakuwa yeye hali yake ni mbaya kuliko wao, kwa sababu ya kibra na dharau aliyokuwa nayo. Wa amma idha kana yatawajja'u li nafsihi wa lahum fala ba'sa fi dhalik, ama ikiwa hili jambo la muumiza nafsi yake, ni wasikie uchungu kwa ile hali watu waliokuwa nayo, huyo hana tatizo katika hilo. لأنه حينئذ يكون داعيا إلى الصلاح والإصلاح والخير، sababu katika hali kama hiyo atakuwa ni mlinganizi wa kulingania watu kutengenea na kulingania katika khairi. Wa amma idha qala dhalika la liyusliha amra an-nas wa inma liyuhbita an-nufus wa yuhlikaha fahadha yatawajjahu ilayhi adh-dhanb. Na ama ikiwa yuwasema si kwa nia ya kuwatengeneza watu, bali ni kwa nia ya kuwakatisha tamaa watu, katika hali kama hii pia aingia katika masimango haya, yani yeye pia aingia katika makosa. Na hapa tutahadharishwa na Mtume sallam kutokamana na neno hili kusema watu washaangamia kwa njia ya kuwadharau, kwa sababu wewe ndio utakuwa umeangamia zaidi. Na pia yatuelekeza kutokata tamaa, usikate tamaa na kuwakatisha watu tamaa. Huenda Allah subhanahu wa ta'ala wale ambao wewe watarajia kuwa wameangamia akawaongoza na wakarudi katika njia ya sawa. Na pia yajuzu kwa mtu kusema maneno haya ikiwa ajikusudia nafsi yake mwanzo kwa upungufu anaouona katika dini na wengineo, huyo haingii katika makosa. قال رحمه الله تعالى: باب لا يقول للمنافق سيد. Hapa azungumzia mlango kuwa haijuzu kumwambia munafiq sayyid, ni bwana huyu, ukampa heshima. قال حدثنا علي بن أبي عبد الله قال حدثنا معاذ بن هشام قال حدثني أبي عن قتادة عن عبد الله بن بريدة عن أبيه رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لا تقولوا للمنافق سيد، فإنه إن يك سيدكم فقد أسخطتم ربكم عز وجل. السيد المستحق للسؤدد، yule anayestahiki heshima na kutukuzwa. As-sayyid kama tulivyotaja ni mtu ambaye aheshimika, astahili kupewa cheo katika mujtama. Sayyid. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, la taqulu lilmunafiqi sayyidun, msimwambie munafiq sayyid. Fa innahu in yaku sayyidakum, ikiwa huyu ndiye bwana wenu mnayemtukuza, faqad askhattum rabbakum azza wa jalla, ay aghdabtumuhu subhanahu, mmemghadhibisha Mola wenu Allah subhanahu wa ta'ala. Limadha, kwa nini mumkasirisha Allah subhanahu wa ta'ala? Bisababi ta'dhimikum lilmunafiq wa huwa la yastahiqu at-ta'dhim bal yastahiqu at-tahqir, kwa sababu ya kumadhimisha munafiq, na munafiq hastahiki kuadhimishwa, bali kinachostahiki kwake yeye ni kufanya nini? Ni kudharauliwa, kama vile alivyodharau yeye dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Waqila ma'nahu in yaku sayyidan lakum, ikiwa huyu ndiye bwana wenu, tajibu alaykum ta'atuhu, itawajibika juu yenu kumfuata na kumtii. Fa idha ata'tumuhu faqad askhattum rabbakum, Na mkimtii mtakuwa mmemkasirisha Mola wenu. Li'annahu la yakunu almunafiqu sayyidakum illa an takunu munafiqin wa huwa yasudukum fi nifaq. Sababu hawezi kuwa munafiki ndiye bwana wenu isipokuwa na nyinyi pia ni wanafiki kama yeye. Kwa hivyo wanafiki wapelekwa na munafiki. Wa hadha yujibu sakhata Allah azza wa jalla alaykum, na hii yawajibisha hasira za Allah juu yenu. وفي هذا الحديث وصية من الوصايا النبوية. هوني وصية katika wasia aliyotoa Mtume sallallahu alayhi wasallam, التي مقصودها أنه لا يقال للمنافق ولا للفاجر المنبعث في المعاصي سيد أو يزكى بألفاظ التزكية. Malengo ya maneno haya ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ni kuwa munafiq haambiwi ni bwana au mtu muovu mwenye kufanya machafu wazi wazi, amevama katika maasi na machafu, haitu sayyidun, au kwa majina ya kumtakasa, ya kumfanya yeye ni mbora. Lianna wad'a at-tazkiyati fi ghairi mahalliha min adh-dhulm, kwa sababu kuweka matakaso mahali ambapo sipaki ni katika dhulma. Wa min al-uduli 'anil haqqi ila al-batil, katika kuiwacha haki kwenda katika batil. Wa min al-kadhib al-munafi lis-sidq, mheshimiwa na ana heshima yote, kafir au fajir au munafiq. Waswahili wamuita mheshimiwa, mheshimiwa wajua, mheshimiwa wajua, kumbe mheshimiwa mwenyewe mlevi, mzinifu, mchafu, si Muislamu. Juu yake apewa alfadh, vipi aheshimiwe vipi? Na hii ndiyo yatuonyesha matatizo ya watu kujiingiza katika mambo ya siasa. Na siasa ninazokusudia ni hizi chafu mnazozifahamu nyote, ambazo hakuna ukweli ndani yake, wajisumbua tu. Taenda kutia kajikaratasi chako pale ndani, hakiamui ushindi wala kushindwa, hakiamui chochote. Wenyewe washaamua, wajua watafanya vipi. Kila mahali ni mchezo mchafu. Kamkuta imamu wa msikiti amesimama katika mkutano, anasema mheshimiwa waziri, mheshimiwa. Ukimtizama si Muislamu, vipi amuita mheshimiwa? Akiwa Muislamu la bas, yani huyu Muislamu, sema huyu Muislamu ni kafir, munafiq, fajir. فالمنافق يبغضه الله تبارك وتعالى وكل ولي لله. منافق الله أمchukia, na kila kipenzi cha Allah subhanahu wa ta'ala amchukia munafiq. Lidha a'adda Allah lahum 'adhaban alima tahta al-kuffar. Wanafiq Allah amewaandalia adhabu yenye kuumiza chini ya adhabu itakayowapata kufar. Kama qala Allah azza wa jalla, innal munafiqina fi ad-darki al-asfali minan nar. Moto ni matabaka ya kwenda chini, si daraja. Moto uenda chini, uende juu. Janna ni darajat, amma nar darakat. Wanafiq Allah subhanahu wa ta'ala atawaweka tabaka la chini kabisa, kisha juu yao ndio washirikina na kufara. Tizama kuonyesha uovu waliokuwa nao, kwa sababu hao wamekusanya baina ya kufur na shirk na kuhadaa watu kwa kudhihirisha Uislamu na kuficha ushirikina na ukafiri katika nyoyo zao, ikawa madhara yao ni makubwa mno kwa Waislamu. Kwa hivyo wanafiki Allah subhanahu wa ta'ala atawatweza siku ya Kiyama kwa kuwaadhibu kwa adhabu hii kali, kwa sababu wao waficha shari na kuwaongojea Waislamu katika mambo yao, wao wayaharibu tu kwa jina la kuwa wao ni nani?
Ni wenzao. Falmunafiq waliyadhu billah yu'rafu bitasarrufatihi sayyi'a. Mtu pengine aweza kuuliza, sasa tutajuaje kama fulani munafiki? Usimuite mtu munafiki, usimuite wewe fulani munafiki, mpaka ziwe zile alama za unafiki zimedhihiri kabisa wazi wazi, wamuona huyu yuko dhidi ya nini? Ya Uislamu. Lakini pia wana alama ambazo Mtume sallam amezungumza akazieleza. Ukiziona zile alama ujue huyu ni katika wao. Na tizama, wanafiki hudhihiri na kuzungumza wazi wakati Waislamu wanapokuwa na nini? Na udhaifu. Lakini Uislamu ukiwa na nguvu huwa waogopa kujidhihirisha. Na mtu hawezi leo kusema kuwa hakuna wanafiki ikiwa wakati wa masahaba ambao walikuwa ni wabora wa watu wakiwa na Mtume za sallam kulikuwepo na wanafiki wamejiingiza pale ndani, kina Abdullah ibn Ubay ibn Salul na wenzake. Kefu leo katika hali ilivyo, na mtu asijitakase kuwa yeye hayumo. Kila mmoja ajituhumu nafsi yake, kama vile masahaba walikuwa wakijituhumu nafsi zao. Kila mmoja ajiogopia nafsi yake asije akawa katika munafiqin. Kwa hivyo hawa hujulikana kwa tasarrufat zao dhidi ya Waislamu. Wanapokuwa na Waislamu wako pamoja na wao, wakiwa na mashetani wenzao na kufar na fusaq na fujar wageuka. Wa idha laqu alladhina amanu qalu amanna wa idha khalu ila shayatinihim qalu inna ma'akum inma nahnu mustahzi'un. Sisi tuwafanyia mzaha tu, tuwaambia tumeamini, kumbe hatujaamini. وكان النبي صلى الله عليه وسلم يتركهم ولا يقتلهم ولم يأمر بقتلهم. Mtume صلى الله عليه وسلم alikuwa akiwawacha wala hakuwaua wala hakuamrisha wauawe. Wa inma wakala sarairahum ila Allah, siri zao amemwekea Allah subhanahu wa ta'ala. Wa aqama alayhim ahkam ad-din adh-dhahira, akawahukumu kwa ahkam za dini kwa dhahiri yao vile wanavyojidhihirisha. Na walikuwa baadhi yao wakijulikana ndani ya Madina kuwa fulani na fulani na fulani ni munafiki. Wama jaa qarnun min alqurun illa wan-nifaqu yakthuru fil umma, na hakuna karne itakayokuja isipokuwa unafiki kila baada ya muda wazidi. Ndio Hudhaifa ambaye alikuwa akiwafahamu vizuri sana wanafiki, alimuona kijana mmoja akinyanyua mikono yake aomba, akasema Allahumma ahlikil munafiqin, ya Rabbi waangamize wanafiki wote. Akamwambia, ya bunayya idhan tastawhish at-turuq, utajiona pweke wewe katika njia. Allah akiwaangamiza wanafiki wote utajiona peke yako njiani watembea. Kwa nini amwambia maneno? Ni wengi sana. Wewe muombe Allah kuepushe na nifaq, lakini wanafiki ni wengi sana, na sifa zao zimezungumzwa katika Quran na sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Leo iweje nchi fulani itoe hukumu ya kuwa wanawake wa Kiislamu hawaruhusiwi kuvaa hijab shar'i, kujistiri, kisha atoke mwana wa chuoni anayenasibishwa na Uislamu atoe fatwa aseme kuwa sawa sawa hiyo sheria, watoe hijabu? Nani awaambia waishi huko? Kama wataki waondoke huko. Ni kweli watakana waondoke huko, lakini sawa. Kuona mufti katika ashabul wiwi atoa fatwa kama hizo, na mara nyingi maal asaf fatwa hizi hutumiwa wale rumuz ambao hutoka katika matelevisheni, na wao ndio mara nyingi fatwa kama hizo zito. Sasa hii ni alama ya kuonyesha wewe uko dhidi ya Waislamu, bali uko dhidi ya sheria ya Kiislamu. Kuna hatari kwa wewe ni katika nani? Munafiqin. Na hawa wapo wengi sana, siona ni kidogo, wengi.
Ikiwa wakati wa izza ya Uislamu walikuwa wamejificha na wapo, kefu leo Uislamu umekuwa dhaifu, Waislamu wamekuwa madhaifu. Tuseme Uislamu na Uislamu kuna izza vile vile, tuseme wafuasi wa hii dini wamekuwa madhaifu, dini yao lau kama wangeshikamana nao kisawasawa wangelikuwa na izza. Bila shaka leo tena watakuwa wadhihirisha haswa na kuzungumza. Wallahu almusta'an. Kwa hivyo munafiq kama huyu haitwi ya sayyid. Mtu utaona andikiwa barua as-sayyid fulan wa huwa ya'lamu annahu kafir, na mtu yajua huyu mkafiri kinamuta sayyid. Au akizungumza kwa lugha ya Kiingereza sema Mr, si ndio hilo jina, Mr fulan, Mr John, Mr Bush, Mr Obama, majina kama hayo. Hasi Mr ule ni Obama tu na yule mbushi tu, vile vile walivyo Bushi mwitu tu na yule na mambo yake. Hawa walikuwa watu wakifuga mbwa ndio waite majina yao. Kifuga mbwa mwite mwingine Obama, mwingine Bushi, mwingine hivi punda nini, wale ndio wapewa majina haya. Lakini mtu kama yule kisha wewe waje umuita nani? Mr Sayyid. Hii ni makosa, la yajuz, haijuzu. La yuqalu lilkafir sayyidun wala lilfasiqi sayyidun. Mtume sana anasema la taqulu lilmunafiqi sayyidana. Sayyid ni mtu na heshima zake, Muislamu anaheshimiwa. Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam amekataza hili jambo. Fala yanbaghi lilmu'mini an yaqula lilkafiri wala lilfasiqi sayyidan, haijuzu kwa mu'min kumwambia kafiri ama fasik sayyidan, لأن هذا وصف عظيم لا يليق بالكافر والفاسق. Sababu huu ni wasifu adhim, haijuzu kwa mtu fasik ama kafir kupewa sifa hii kubwa. السيد يعني الرئيس أو الكبير أو الفقيه، فلا ينبغي أن يقال للكافر بالله. Yule anayemkufuru Allah subhanahu wa ta'ala haitakikani ambiwe neno kubwa kama hili. Nafikiri iko wazi. Kwa hivyo aweza kuitwa kwa jina lake, fulani wa fulani, kwa jina lake tu vile vile. Hii haina neno, yatosheleza. Ama yuqalu sayyidu fulan, au ije sifa kubwa kuliko hiyo, fala yajuz, haijuzu. Hata akiwa Muislamu fasik, ajulikana kwa ufiski wake, afanya wazi wazi, mlevi pengine makadha, pia haitu sayyid. Kif bil kafir min babi aula, wala haula wala quwwata illa billah. Ni jambo ambalo limeenea na wengi katika watu wafahamu kuwa ni makosa. Wengi katika watu hawajui kama ni makosa. Jambo watakana waelezwe kuwa haijuzu kumwambia kafir sayyid. Wallahu ta'ala a'lam. Naktafi bihadha alqadr. Subhanaka wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fiik.